So guys, kama vile mmeona hiyo headline, acha tukuje tu discuss kidogo. Nyinyi mnaona chenye Alma Mutheu alifanyia Gift, is it wrong or is it right? Unaona, na we penye uko hapo unaweza eka mwanaume, eh? Na kama unataka, kama unaeka mwanaume uta pretend for how long ndio uanze kumuonyesha hiyo the other side of the story? Hatutasema eti ni madharau because tunasemanga mwanaume lazima afanye nini? A provide. Mwanaume lazima yeye anafanya nini? Ana make sure nyumba imeenda mbele. So how long will you gonna take ndio anze kumuonyesha madharau ama anze kumuonyesha ya kwamba you know what, I'm done, providing, like I'm done being a man in the house? Utachukua how long ndio ufanye? Because most of the people, especially these ladies, walikuwa wanasema nini? Alma Mutheu amefanya kitu ya maana kwa sababu anasema nini? Huyu mwanaume unaweza mweka na kesho akakucheat na you be like, you know what, you gonna just be frustrated. Unaona? Haya, wachali nao walikuwa nani? Wachali ni wale wenye walikuwa wanakuja wana support them. Ama wana support chali. Wanamwambia nini? Oh, we are sorry, kumbe tuko tunajua. Like they are supporting a guy because a lady amefanya nini? Amemdisappoint kwa kamera. Hawasupport a guy kwa sababu nini? Dem ndo alikuwa anafanya nini? Ana provide. Wana support a boy kwa sababu walimfanya nini? Walimwangusha mbele ya wanaume wengine. Unajua wanasemanga nini? Mwanaume anakuanga na ile ego, hatakangi mwanaume mwingine ajue chenye anapitia. Mwanaume ako na ile ego yenye kusema nini? Hataki mwanamke wake afanye nini? Amdisappoint mbele ya watu. Unaona, ni kama sisi pia wanawake hatutakangi watu disappoint mbele ya mwanamke mwingine because tutasema guy, sasa huyu msichana ama huyu mwenzangu atafikiria nini vile huyu anafanya nini, ananiembarrass mbele ya watu. Ukiona wanaume wengine vile walikuwa na comment, wengine walikuwa wanasema ya kwamba nini, pia wao washawahi ekwa na mwanamke na mwanamke akafanya A B C D, akafanya zote without complaining. Unaona, na ukiona kama Alma alikuwa amecomplain na hajawahi mwambia, ni kama maybe alikuwa maybe ana benefit from chali, ama maybe alikuwa anaogopa chenye atamwambia, maybe kwa sababu akimwambia chali maybe ataenda, na chali akienda hataweza kumsaidia kushoot videos, unaona. Na chali naye ni nani? Maybe chali alikuwa amekaa comfortable because Alma alisema ya kwamba nini, chali alikuwa ako tu comfortable, like he's not even probably like ako tu, unaona. Na alafu tena chali ni yule mtu mwenye ako na passion ya kitu fulani. Maybe alikuwa anaonanga tu maybe vile nasaidia huyu dem na hanilipi, asaidia Alma na hanilipi, maybe atakuwa ni anajilipa Alma akifanya ABCD. Na si eti chali alikuwa anaishi kwa Alma like hana nyumba. Chali ako na nyumba. But Alma naye ni nani? Alma ni yule mtu mwenye alikuwa na feel like unakuja kwangu lazima ubebe shopping. Unaona? Sasa maybe sisi alikuwa anakuja kwa Alma kushoot, Alma lazima afanye nini? A provide ABCD. But Alma alikuwa na determine ama alikuwa anatarajia chali afanye nini? Akuje na a provide. Sasa what do you guys think? Nyinyi mnaona? Because mimi kwa my own opinion naona ya kwamba ndio sisi wanawake pia mimi nishaikuwa kwa hiyo situation whereby nishaikuwa na chali and nilikuwa na provide, unaona, nilikuwa na provide and the moment nilikuwa na provide, yeye ni yule mtu mwenye ungetoka job unapata amekufulia manguo mpaka jirani alikuwa ananiambianga kai Melissa uko na boyfriend mzuri, unaona, like utatoka huko amekupikia and unaona hata kuprovide si nitasema eti alikuwa hakuwa na provide, ile tu yenye anakuja anakaa kwako na wewe ndo unalipa rent. Ulikuwa unatarajia kuja kwako wewe, yeye ndiye atalipa rent. Sasa inakaa Alma kwa hiyo situation whereby Chali alikuwa anakuja kwake halipi rent, Alma ndo analipa rent. Apart from hizo vitu vidogo vidogo, maybe Chali alikuwa ana provide hizo vitu vidogo vidogo, lakini maybe kitu yenye ilikuwa inabore Alma ni ya kwamba yeye ndiye alikuwa analipa rent, Chali alipi rent. Na nyumba sio yake Chali, nyumba ni ya demu. Unaona? Sasa mimi pia nishaikuwa kwa hiyo situation whereby mimi ndio nilikuwa nalipa rent, but Chali unaweza toka job anakuja amekupikia, amekufulia. Unaona? And you be like, guy, you feel so guilty like a lady. But time yenye amepika siti kulikuwa na chakula, maybe kulikuwa na kachakula, maybe kulikuwa na unga, but yeye maybe alibuy mboga akapika and you be like, unaona. So on these things mimi chenye mimi naona ni ya kwamba maybe hangemwembarrass mbele ya watu because Chali amekaa anakaa like two bit nervous. Even ndio tulikuwa tunadhani ni kiki, na unajua sasa imeshaisha hivyo na sio kiki kuembarrassiwa mbele ya watu. So what do you guys think? Eh? Can you just embarrass your man just because he provide? Eh, because me I'm not gonna embarrass him but I'm just gonna keep quiet and kuonyesha madharau.
Nikuonyeshe madharau. But wanasemanga ni nini? Ni afadhali uone kuliko kufanyishwa madharau, ama afadhali uambiwe kuliko kufanyishwa madharau, because kufanyishwa madharau ni ile wanakuambianga kufukuza ya kuambii toka. Unaona, at that moment unajipata unachukia tu, unaona, unachukia madharau. But ukishaambiwa una feel like, guy, by the way nafanya makosa na huyu ni demu yangu, I'm supposed to do what I'm supposed to provide. So guys, what do you guys think? So comment down below na mniambie.